E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado hapa na vitu mbalimbali ambavyo vilitokea kwenye harusi ya Ricardo Momo pamoja na Ninosi siku ya jana. Watu walivyoenjoy, watu walivyofurahi, na hapa bwana, nyimbo za zamani zikawa zinapigwa hapa. I say. Nitazidi Diamond na Zuchu wanavyojipenda, watu wakawa wanasema kwamba hawa watu bwana, siku ya jana walijua kupendeza na mimi I say wanazani I say mimi nawe usende mbali nami. I say watu wanafurahi, watu wanaenjoy. Isende mbali nami. Watu walienjoy, watu walipendeza sana. Huyu akaja akasema, kwani Diamond na Zuchu wana roho gani? Yaani kama hawaelewi kinachoendelea Insta. Kwa sababu kwamba hizo stori za P Diddy zina boo, mbona wakasirike, vitu hazina thamani? Kwa sababu kwamba kama ukichunguza kwa makini sana, wamepita mishare mengi sana, hivyo washazoea, so hawajali wala nini, wanajua litapita tu na watasahau kama walivyosahau mambo mengine. Yakasa pia kwamba hatari kweli kweli, kwa sababu kwamba kwa kweli yani zinaboa kweli hizo story. Tajiri huwa hajali majungu ya maskini, huo ndio ukweli mchungu. Kwa sababu kwamba we kwa kuwa huna mambo ya kufanya ndo utawaza hizo vitu, alafu vitu ambavyo watu hawajui P Diddy ni biggest musician in the world. Almost 90% ya wasanii A-list duniani wameshawahi kulink up na Diddy katika nyakati za matukio tofauti tofauti. So sio kila mtu aliyekutana naye alifanya naye huo ujinga, hawezi fanya hivyo kwa kila mtu. Kwa sababu kwamba jamaa anafahamu mambo mengi kuhusu mziki na biashara ya mziki kwa ujumla. So wasanii kutoka Afrika na sehemu nyingine kukutana na Diddy ni kitu ambacho hakikwepeki na hakijaanza jana wala juzi. Look, hizi story pia zinamchafua Burna Boy, ila naye wala hata ajali, hawezi zuia watu kuongea. Kwa sababu kwamba kwani pia kameramani anadansi. Kijana shika kamera vizuri na ufocus kichwa ya Ruto wewe. Yakaja akasema pia kwamba watu wangu, Mungu awape ndoa watu wangu jamani. Kwa sababu kwamba kuna watu wanakela Zuchu na Diamond Platnumz wanaimbiana, kuna kijitu kinataka snap na Diamond Platnumz pembeni ka. Huyu akaja akasema kwamba ushamba Promax, yani watu bwana. Kwa sababu kwamba hizi video zina kuja mliza, zitakuja kumliza Zuchu Mondi akioa. Kwa sababu kwamba nalia anasema kwamba nalia italiza Mondi, ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba jina la hiyo ngoma please. Kwa sababu kwamba mtoto 2000 huyo. Kwa sababu kwamba kamuuliza mama yako atakwambia. Kwa sababu kwamba anasemaje haijui na yeye. Kwa sababu kwamba Juliana na Bushoke nyimbo usiende mbali nami. Kwa sababu kwamba mtu wa maana kabisa wewe. Kwa sababu kwamba hawa ukute wakitoka hapo kila mtu anaenda njia yake. Huyu akaja akasema kwamba haujui. Yasa kwamba did he did n did with P Diddy. Did he did n did with P Diddy. Kwa sababu kwamba he did what P Diddy. Kwa sababu kwamba they did with P Diddy. Kwa sababu kwamba Mondi anavomtazama Zuchu ni kama kazidiwa, na Zuchu anavomtazama Mondi ni kama nipo tayari. Kwa sababu kwamba Jepo kapendeza mno. Kwa sababu kwamba anaimba kwa nguvu utadhani ndo aloimba. Kwa sababu kwamba macho meupe kabisa anaongea uongo. Kwa sababu kwamba hii shughuli kaenda Mondi na Zuchu tu, maana hata maharusi hawana nafasi. Kwa sababu kwamba kameramani anazingua, kwani hawa ndo wenye shughuli ama. Kwa sababu kwamba ndizi na maziwa yanakata kitambi ndani ya siku 4 tu.
Kwa sababu kwamba sasi ufunge ndoa, Ricardo Momo kafunga ndoa mbili, nyie bado mna shikana shikana tu. Anasema kwamba atafunga ndoa ya tatu bado mnashikana shikana tu. Na huyu akaja akasema pia kwamba inshallah soon pia Zuchu, I don't trust her. So huyu hapa anasema hamuamini huyo mwanamke kabisa. Na huyu akaja akasema me too. Jamani, mawifi mbona mnanongwa mapema hii tayari mshaanza hamumuamini wifi yenu. Acheni nongwa bwana. Acheni nongwa jamani, mapema sana kuanza kusema hamumuamini. Kwa sababu kwamba akili inamuwaza malaika. Huyu akaja akasema tafuta hela, acha mawazo mgando. Kwa sababu kwamba humu ndani simu zinazotumika ni iPhone 2 kudadadadeki. Kwa sababu kwamba hao ni ma iPhone users. Kwa sababu kwamba ex akileta dharau inabidi ufanye hivi ili ajue wewe ni mwanaume na sio mtoto. Alikuwa anamuona jamaa hawezi kumove on. Okay, sasa hivi sijui anajisikiaje. Kwa sababu kwamba lo, kweli kuna watu ukiwafosia talaka kumbe wao tayari wana super sub zao. Ndio hii kitu sasa kaifanya Ricardo Momo. Kwa sababu kwamba mashallah, kumbe tayari wifi mjamzito, hongera sana kaka. Kwa sababu kwamba mbona mnasiri sana jamani. Kwa sababu kwamba Momo katisha tena sana. Huyu akaja akasema kwamba anakimbizana na Manara, sema huyo ni kimya kimya. Kwa sababu kwamba nini hiki? Hongera sana Ricardo Momo, maisha yenye afya kwenu. Kwa sababu kwamba mashallah, mwingine mashallah. Kwa sababu kwamba brother Diamond Platnumz fanya mpango aisee, Zuchu na yeye umweke ndani mapema. Hongera sana kwamba hongera sana Ricardo Momo kwa kupata mkwe. Huyu akaja akasema kwamba she is so beautiful. Huyu akaja akasema kwamba za ndani kabisa, au basi nitasema kesho asubuhi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running